Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tuweze kuangazia zaidi kilimo cha zao la bamia. Bamia ni moja kati ya zao ambalo linafanya vizuri hapa duniani, lakini pia kwa hapa nchini Tanzania. Basi ni zao ambalo linajulikana sana kama moja ya zao ambalo linatumika kwa chakula, hasa zaidi upande wa mboga mboga. Bamia ni moja kati ya zao ambalo lina msaada mkubwa pindi ambapo mtu anakwenda kulitumia katika swala zima la afya ya mwili. Lakini pia licha ya hivyo ni zao ambalo hukua na kurefuka kwa takribani viganja vya miguu 4 hadi 7. Ina maana mmea mzima ule wa mbamia basi huwa mrefu kiasi hicho ambacho hukadiriwa sawa na rura 3 za kupigia mstari katika daftari. Yani ina maana ni urefu mzima wa mmea wa bamia. Lakini ingawa ziko aina tofauti za mbegu ambazo hurefuka zaidi na kuweza kumfikia mtu hadi maeneo ya kifuani. Lakini licha ya hayo, mmea huu wa mbamia basi hutoa matunda ambayo ndani yake huwa na mbegu ambazo ndizo bamia zenyewe, lakini bamia hizo huwa na urefu wa inchi 3 hadi 5, yani inamaanisha lile tunda ambalo ndiyo bamia yenyewe hurefuka kwa urefu wa inchi 3 hadi 5, lakini pia huenda hadi na zaidi, kitu ambacho hufanya kuwa na soko zuri sana sokoni pindi ambapo bamia hii inakuwa ni kubwa, ama tunasema inakuwa na unene wa kutosha na urefu, humvutia zaidi mnunuzi kuweza kununua akiamini ya kwamba mboga hiyo itamtosha ama itamsaidia kuweza kukidhi mahitaji ya familia kwa muda mrefu zaidi. Zao hili la bamia linafanya vizuri sana katika mazingira yale ya kibiashara, lakini pia kwa nchi tofauti za Afrika kama vile Ghana, Zambia, Ethiopia, Nigeria, Misri pamoja na nchi nyinginezo, basi zimekuwa zikitumia zao hili kama sehemu ya zao muhimu sana la chakula, hasa upande wa mboga mboga. Ila tukija kwa nchini Tanzania, basi ipo mikoa ambayo inalima zaidi zao hili la bamia, ni pamoja na Morogoro, Dodoma, Tabora, Pwani, Mbeya, lakini pia na Kilimanjaro, Dar es Salaam pamoja na Tanga. Basi hii ni mikoa ambayo inalima vizuri na inalima kwa uzuri zaidi zao hili la bamia bila tatizo, ingawa ipo na mikoa mingine ambayo haijaweza kuorodheshwa katika listi hii, lakini bamia inafanya vizuri katika mikoa hiyo. Kulingana na watu wengi kuhitaji kuweza kujikita katika ukulima wa zao hili, basi moja kwa moja tutakwenda kuelezea namna gani unaweza ukapata mbegu, namna gani unaweza ukaandaa shamba, lakini pia na kuangalia hali ya hewa ambayo inaweza ikafaa kuweza kustahimili zao hili. Kwanza tuanze kuchambua upande wa soko. Zao hili limekuwa na faida kubwa kwa sababu fungu ambalo linakuwa na bamia 10 huanzia shilingi 500, hasa pale ambapo bamia zinakuwa zimezalishwa kwa wingi, ama tunasema soko la bamia linapokuwa liko chini, lakini huenda hadi shilingi 1000 hadi shilingi 1500 kwa baadhi ya maeneo kwa sababu ya uhitaji ama uhaba wa zao hili kuweza kujitokeza katika maeneo hayo. Hivyo bei imetofautiana kulingana na mikoa tofauti, lakini pia uwepo wake sokoni ndio unachangia kuwepo kwa bei fulani ama kupanda na kushuka kwa bei pindi ambapo linakuwa ni kwa wingi ama kwa uchache sokoni. Tuweze kuangazia hali ya hewa lakini pia na udongo ambao unaweza ukastahimili zao hili. Tukiangazia upande wa hali ya hewa, hasa upande ule wa joto, basi joto la centigrade 22 ndilo linalotakiwa hadi 35 degrees kuweza kuhakikisha zao hili linastawi vizuri ama linamea vizuri na kukua kwa uzuri kabisa. Lakini pia mvua ambazo hazizidi mililita 1000, kwa sababu zao hili halihitaji sana mvua nyingi, lakini pia halihitaji sana maji ambayo yanakuwa yamezidi. Tukija kwenye upande wa udongo, basi kiwango cha asidi pamoja na alkali ambayo inatakiwa kuwepo katika udongo basi iwe ni pH ambayo inasoma 5.8 hadi 6.8. Hii itakuwa ni nzuri zaidi kwa upande wa ukuaji wa zao letu la bamia. Hivyo bamia inahitaji acidity na alkality ambayo itakuwa katika mazingira ya pH ya 5.8 hadi 6.8 ili iweze kustahimili vizuri. Lakini pia tukija upande wa maandalizi ya shamba, basi moja kwa moja hakikisha usafi unazingatiwa, hakikisha unatoa kila takataka ambayo inaweza ikaathiri zao letu hili. Lakini pia hakikisha hauachi kiwango cha majani majani mengi sana shambani.
Lakini pia toa vijiti vijiti na miti ambayo pengine itakuwepo shambani ama mawe yatakayokuwa yamekithiri, basi hakikisha unapunguza, kwa sababu zao letu hili linahitaji ustaarabu mkubwa sana. Lakini pia kama kutakuwa na hali ya hewa ya udongo kuweza kutunza sana maji, ni vizuri ukatumia kilimo cha matuta. Lakini kama maji maji yanakuwa sio kwa wingi sana na udongo wetu hautunzi sana maji, ina maana utatumia kilimo cha kawaida cha sansa. Ina maana zao letu litaweza kustahimili vizuri na kukaa kwa utulivu shambani pasipo kuweza kubugudhiwa na mazingira, ama tunasema kushindwa kumea kutokana na mazingira ambayo yatakuwepo hapo shambani. Lakini tukija upande wa mbolea, basi mbolea inatakiwa itumike ile mbolea asili ambayo imetokana na wanyama, lakini pia sio mbaya hata kama ukitumia mbolea nyingine ambazo zimetokana na viwanda, lakini bora zaidi unashauriwa utumie ile ya wanyama, kwa sababu hii itatusaidia kuweza kubalance kiwango cha pH shambani, kwa sababu hizi mbolea nyingine ambazo zinakuwa zimetokana na viwanda zinakuwa zikienda kubadilisha kiwango cha acidity, lakini pia na alkalinity ambayo iko kwenye udongo. Kwa hiyo inatakiwa utumie mbolea ya wanyama, lakini pia kama sio mbolea ya wanyama, basi mbolea ambayo inatokana na mimea iliyooza. Hii ndiyo tutatumia kuweza kuandalia mazingira hayo ya kupandia zao letu hili la bamia ili liweze kustawi kwa uzuri zaidi na kwa kutulia zaidi. Hivyo basi, baada ya kuhakikisha kwamba mashamba yetu yako vizuri, tuweze kuangalia maandalizi ya mbegu. Mbegu ziko za aina tofauti tofauti na mbegu hizo zimetofautiana ubora kulingana na utofauti huo ambao upo, lakini licha ya hivyo mbegu hizo zimekuwa na utofauti mkubwa, na hii ni kutokana na kwamba kuna nyingine zinawahi kukomaa na nyingine zinachelewa kukomaa. Kwa hiyo kumekuwa na utofauti mkubwa katika masuala ya mbegu, lakini pia inategemea na wewe unahitaji ndani ya muda upi uwe umeshaanza kupata mafanikio na faida kutokana na zao hili. Basi moja kati ya mbegu ambazo zinajulikana, kuna mbegu ambayo inaitwa Emerald Variety ambayo hii huchukua siku 58 hadi 60 kuweza kukomaa, lakini pia kuna mbegu ambayo inaitwa Louisiana Green Variety Velvet ambayo yenyewe huchukua siku 56 hadi 59 kuweza kukomaa, lakini pia kuna mbegu ambayo inajulikana kama Clemson Spinless Variety ambayo yenyewe inachukua siku 55 hadi 58 kuweza kukomaa, inayojulikana kama Dwarf Green Long Pod Variety ambayo huchukua siku 52 hadi 55 kuweza kukomaa, lakini pia kuna mbegu ambayo inajulikana kama Hastings Improved Pekins Variety ambayo yenyewe inachukua siku 49 hadi 53 kuweza kukomaa. Lakini pia kuna mbegu ambayo inajulikana kama Annie Oakley ambayo ni hybrid variety, yenyewe inachukua siku 53 hadi 55 kuweza kukomaa. Lakini pia kuna mbegu ambayo inaitwa UGA Red Variety ambayo yenyewe inachukua siku 58. Lakini pia kuna mbegu ambayo inajulikana kama Lee Variety, yenyewe inachukua siku 55 hadi 58. Lakini pia kuna mbegu ambayo inajulikana kama Prelude Variety, yenyewe inachukua siku 50 hadi 55 kuweza kukomaa. Lakini licha ya kuwepo kwa mbegu hizo, pia unaweza ukaandaa mbegu ambayo imekuwa ni rahisi kupatikana, na hii inayotokana na ile kuandaa bamia zako kuweza kuzianika juani na ukasubiria zikauke ili kupata mbegu ambayo inakuwa ni kavu, kisha tunakwenda kuitumia shambani. Kwa hiyo ziko mbegu bora ambazo zinakuwa zimezoeleka, ambazo zinatokana na bamia ambayo tayari imekwisha kuvunwa ama tayari imekwisha komaa. Hivyo ni vizuri zaidi kama utakwenda kuangalia basi moja kati ya aina mojawapo ya mbegu hizo, ili uweze kuchagua mbegu ambayo itakuwa ni sahihi kwa upande wako, ama tunasema ambayo utaona ni bora kwa upande wako, ingawa zimetofautiana muda wa ukomavu, lakini pia ni mbegu ambazo utashauriwa kitaalamu namna gani ya kuweza kuzitumia. Hivyo utauliza mtaalamu ambaye atakuuzia mbegu hiyo ni namna gani unaweza ukapandikiza shambani kwako, ama mbegu hiyo ina nini cha ziada ambacho unaweza ukakitimiza kulingana na aina ya mbegu ambayo unakuwa umeichukua ama umeipata. Baada ya kuandaa mbegu yako, basi kinachofuata ni kuhakikisha kwamba tunaingia shambani katika swala zima la upandaji. Unaweza ukatumia kijembe kidogo ambacho kinakuwa ni kijembe cha kushika na mkono, ukachimba shimo moja ambalo ndani ya shimo hilo basi utaweka mbegu 4 hadi 3, lakini pia utaachia nafasi ya sentimita 15 hadi 20, kisha unafata shimo lingine ambalo nalo utaendelea kudumbukiza mbegu kuanzia 4 hadi 3, na utafanya hivyo kwa shamba lako lote. Mfano kama Ni hekari moja, basi hakikisha kwamba kila mstari ambao utakuwa umeutengeneza, labda mfano wa matuta, basi hakikisha unapanda mbegu zako na kutengenezea mashimo yasiyopungua 30 kwa mstari mmoja.
Moja.
Inategemea na mkao wa shamba lako la hekari. Kama limekaa kwa kunyooka, basi unaweza ukatengeneza matuta yasiyopungua 30 na matuta hayo ukaweza kuhakikisha kwamba kila mstari unakuwa na mashimo ya kutosha. Kisha unakuwa unadumbukiza mbegu 3 hadi 4 kwa kila shimo, lakini pia hakikisha kwamba kunakuwa na mbolea asili ambayo tayari inakuwa imekwisha tangulia awali ili kuweza kuruhusu zao letu kuanza kuota, lakini pia kuota kwa ustaarabu ama tunasema kuota vizuri. Lakini licha ya hivyo, hakikisha kwamba kuna unyevunyevu wa kutosha ili tuweze kupata urahisi wa mbegu zetu kuweza kuota na kustawi. Baada ya muda wa wiki 2 ama 3 kuweza kupita, basi zao letu litaanza kuonyesha dalili ya kuweza kujitokeza ama tunasema kuota, na baada ya mashina kuweza kuibuka ama kujitokeza, basi utaangalia vizuri shamba lako. Kama utaona kuna dalili ya baadhi ya maotea ama baadhi ya mashina kutokuwa vizuri ama kutokuwa bora ama kutokuwa imara ama kuota na kuwa na hali ya udhaifu, basi utaweza kung'olea. Ina maana utapunguza baadhi ya mashina katika baadhi ya mashimo ambayo mashina hayo yatakuwa yakionyesha kuwa na hali nzuri ama kutokuwa na maendeleo mazuri. Kwa hiyo kulingana na mbegu ambayo utakuwa umeipata zitakuwa na siku tofauti za kuweza kukomaa, lakini pia na kukua. Kisha kwenye swala la uvunaji, basi moja kwa moja utahakikisha unavuna bamia zako katika hali ya kuangalia na soko ambalo linakuwepo ama unalolihitaji. Kama soko litakuwa vizuri, basi moja kwa moja unaweza ukavuna kwa kupitia oda ama unaweza ukavuna kwa ajili ya kuuza.
Na
Inatakiwa usiweze kuvuna kwa mpigo, yani tunasema uvune kwa mara moja, hapana. Unakuwa unazipunguza kidogo kidogo na kuhakikisha ambazo unakuwa umezipunguza shambani, basi unapata wateja wa uhakika ama wateja ambao kweli watanunua zao hili ili kuweza kuzuia uharibifu wa zao hili. Lakini pia hakikisha unapovuna unakuwa makini katika swala zima la kukata bamia hizi. Hakikisha haukati eneo ambalo bamia imeanzia. Hakikisha unakata mbele ya kikonyo ama mbele ya kijiti ambacho kimeunganisha tawi pamoja na bamia ama tunasema shina pamoja na bamia. Kwa hiyo hakikisha hauidhuru bamia, kwa sababu ukiikata bamia moja kwa moja itashambuliwa na itawahi kusinyaa na kuharibika mapema. Kwa hiyo hakikisha unaikatia na kijiti chake ili iweze kukaa kwa muda mrefu. Tukija kwenye swala zima la kutunza zao letu la bamia, basi hakikisha unatunza sehemu ambayo kunakuwa na ubaridi wa kutosha, lakini pia usitunze chini ama tunasema usiweke sakafuni, kwa sababu ukiweka sakafuni moja kwa moja utakuwa umeruhusu zao letu liweze kusinyaa na kuwahi kuharibika kwa sababu ya ubaridi wa sakafuni kubadilika badilika. Yaani ubaridi wa sakafuni unakuwa sio mmoja. Pindi ambapo jua linakuwa limewaka, basi utakuta hali ya sakafu na yenyewe inabadilika, kunakuwa na joto joto, lakini pia hali ya unyevunyevu ambayo itafanya mmea wetu kuweza kupunguza maji mengi sana na kuanza kusinyaa ama tunasema kulegea. Hivyo unashauriwa kuweza kutunza katika mifuko maalum ambayo yenyewe inakuwa imetengenezwa kwa katani ama tunasema ni maalum kwa ajili ya kutunza mazao ambayo yanakuwa yamevunwa shambani, mazao yale ya chakula hasa mboga mboga pamoja na mazao yale kama vile viazi. Lakini pia licha ya hivyo, unaweza ukawa umedesign ama umetengeneza kichanja ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya kuanikia mazao yale ambayo yanakuwa ni ya chakula ambayo unakuwa umekwisha yavuna. Basi hii itakuwa ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuzuia uharibifu wa zao letu pindi ambapo tunakuwa tumelitoa shambani. Soko la bamia lipo na linapatikana nchini kote, hivyo inatakiwa uwe na utayari, lakini pia uwe na uvumilivu pindi ambapo unakuwa ukihitaji kutafuta soko, kwa sababu kuna wakati mwingine baadhi ya maeneo bamia hiyo inaweza isihitajike kwa wingi sana, lakini bado uhitaji unaendelea kuwepo siku hadi siku, ingawa huwa unapungua wakati mwingine, lakini bado soko lake ni la uhakika zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante sana, tuweze kukutana katika makala nyingine nzuri ya ufugaji, kilimo pamoja na mambo mengi tuweze kujifunza. Nikutakie kila laheri, subscribe, share, like, comment. Asante sana.